Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo ulikuwa mgumu. Yanga Princess ni timu kubwa na sisi ni timu kubwa, kwa yote tumekutana, ila tunamshukuru Mungu tumepata pointi 3 na kombe.
Ilikuwa ni mechi ngumu dhidi ya Young Princess. Tuambie kile ambacho mwalimu aliwaambia mara baada ya kipindi cha kwanza kumalizika kuwa hakuna goli kwa timu zote mbili.
Ujue.
Kipindi cha kwanza kimeisha bila goli kwa timu zote mbili. Mwalimu aliwaambia nini?
Mwalimu alituambia tuweze kuforce sana mbele kwa sababu wale mabeki wao wale namba 4 namba 5 wote ni wazito. Kwa hiyo sisi masteka yetu ni wepesi. Kwa hiyo waliambiwa sana tuforce mbele ili wale wakishachoka sisi ndio tunaweza tukafunga.
Kipindi cha kwanza kilikuwa kina ugumu kiasi gani kiasi cha kipindi cha pili kupata goli moja?
Kipindi cha kwanza tunaona hata mwenyewe kilikuwa yani ni kigumu. Sababu Yanga ni timu kubwa na sisi ni timu kubwa. Kila mtu alikuwa hataki kufungwa mapema. Ndio maana kipindi cha kwanza tumetoka bila bila.
Na hii inawapa ujasiri kiasi gani kuelekea kuanza kwa msimu mpya wa 24 25?
Huu unatupa ujasiri kwa sababu tumeanza na ngao, ligi inaanza kesho kutwa. Kwa hiyo Mungu akijalia tunachukua tena na kombe.
Baada ya ngao tutarajia pia kuiona JKT Queens ikitoa pengine hata ligi kuu.
Tuombe Mungu.
Okay, sawa. Kipindi cha pili mmeonekana mkicheza mpira wa counter attack sana. Mligundua nini kwa Young Africans?
Sababu tumegundua Yanga walikuwa wanakuja sana kwetu, wanaacha upenyo. Alafu sisi masteka yetu wale wana speed. Kwa hiyo sisi tukipata lazima tuwaekee juu kule wakimbie.
Asante.